Tabora, karibu Toronto.
Mimi Bongo Zozo niko hapa ukuta wa kilio au ukuta wa magharibi hapa nje ya Temple Mount hapa Jerusalem. Hapa kuna utamaduni wa kuandika maombi na kuweka kwenye ukuta, na kama unavyoona zimewekwa nyingi. Namwombea Mama Jessica aendelee na uvumilivu kwa kunivumilia navyo safiri muda wote bila hata kumwachia hela na kutumia hela vibaya kwa wanawake wengine. Awe na nguvu wa kunisamehe na kunisamehe tena kwa makosa yangu yote, manake mimi ingawa napenda amani duniani, I don't like peace, I like problems. Kwa Mama Jessica, naomba unisamehe, kwa hiyo endelee kunisamehe. Haya, vile vile niliomba Watanzania waandike maombi yao. Sasa sikutegemea kwamba nitapata maombi zaidi ya 5,000. Nilivyoangalia, nilivyosoma maombi yenu, nimeona kwamba ombi linaloweza ku include, yani kujumlisha maombi yenu yote ni hili ombi kwa Watanzania wote wapone, ndugu zao wapone, wafanikiwe katika maisha na ndugu zao wafanikiwe na waishi kwenye amani na upendo. Ombi la Watanzania. Ombi lenyewe nimeandika na nimebandika na bendera ya Tanzania. Peace in Ukraine, amani Ukraine. Ombi la Watanzania wote. Ombi la Mama Jessica. Na ombi la amani Ukraine. Bongo Zozo fujo sio miza. Hapa nyuma yangu kuna sehemu muhimu sana katika dini ya Kristo. Wanasema ni chumba ambacho Yesu alikula mlo wake wa mwisho na wafuasi wake siku ya leo Alhamisi kabla ya Ijumaa Kuu. Ili eneo limegunduliwa na mke wa Constantine alivyokuja mwaka 300 wakajenga kanisa. Kanisa walivyoingia Waislamu walibadilisha iwe msikiti, ndio maana unaona maandishi ya Kiarabu ukutani. Then Wakristo walivyoingia wakachukua wakabadilisha iwe kanisa tena. Chini kuna kaburi la Mfalme Daudi, King David, ndio amezikwa hapa chini, kwa sehemu muhimu sana katika dini ya Kikristo. Mimi Bongo Zozo fujo sio miza.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.